Wa Tunda Man kuanzia saa 7 usiku au saa 8 mpaka saa 11 wanashindwa kupambana nao. Kwa hiyo this time nimetanua mziki wangu. Yaani so mchinaji sema nakula mafao, natanua mziki wangu. Kwa mziki umekuwa mkubwa kidogo. Kwa sasa hivi kuna package ya aina mbili. Kuna package ya Tunda Man kama Tunda Man na kuna package ya Tunda Man as a Captain Voice. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba wewe tu ndio unasema unataka nini, kwa sababu kuna mashow mengi ya corporate na yakosaga kwa sababu tu swala la kuimbia CD. Kwa hiyo nakuta mashabiki zangu ambao wapo kwenye makampuni wengi wanashindwa kuenjoy mziki wangu kwa sababu Tunda akija hapa anaimba nusu saa tu anaondoka. Lakini this time nimetanua mziki wangu. Kwa hiyo hata makampuni pia sasa hivi nayakaribisha kwa sababu kuna package ambayo wao wanaitaka pia. Kwa hiyo ukitaka Voice of Captain nitakuja na full band yangu ambao utapata mziki wa kweli, mziki ambao unaishi miaka yote. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Sisi kuna miziki tumesikia kina Marijani Rajab huko. Tuko wengine hata hatujazaliwa huko, lakini tumekutana na miziki hiyo inaishi kwa sababu wao walikuwa live band. Mimi nakumbuka baba yangu mara ya mwisho alinipeleka Remmy Ongala, niko mdogo kabisa. Remmy Ongala alinipeleka. Hadi leo yani magoma ya Remmy Ongala yani yapo katika kichwa changu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mziki wa live unaishi kuliko mziki ya kawaida. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nimetanua tu mziki wangu, kwa sababu hata ukiangalia international mtu apigi playback sasa hivi, anapiga na vyombo. Kwa vyombo inakuonyesha wewe ni mwanamuziki wa aina gani, kama wewe ni mwanamuziki wa kumiausho miausho au ni mwanamuziki real. Kwa sababu tumeona mara kadhaa kuna wasanii wa Bongo Flava wakipigiwa vyombo tu, ujue shughuli unaiona. Unaona kabisa key iko kulia, yeye anaenda kushoto, beat iko kushoto, yeye anaenda kulia. Kwa hiyo band inakuonesha wewe unaujua mziki kiasi gani. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nimeamua kutanua mziki wangu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo this time kuna package aina mbili ya Captain ya Bongo Flava. Kuna package ya Tunda Man kama Tunda Man na kuna package ya Voice of Captain. Kwa Voice of Captain utakutana na timu ya watu 10 na Tunda Man utakutana na timu ya watu watatu hadi wanne kwa sababu kuna DJs, managers, nini. Kwa point kubwa nimetanua mziki kutoka kwenye solo artist au kuimba mwenyewe tu na kuwa katika bendi ya Voice of Captain. Kwa kitu kimoja, kitu kikubwa ambacho nilioitia ni swala hiyo. Kwa hiyo Jumapili tarehe 24 ndio birthday yangu na ndio nazindua bendi yangu kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuperform na bendi sehemu yoyote. Kama kuna mwandishi hapo alishawahi kuniona mimi sehemu yoyote na perform na bendi aseme. Sijawahi, au sio bwana? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na surprise. Kwa mara ya kwanza nakuwa na bendi yangu mwenyewe ambayo iko chini ya Khalid Ramadhani Tunda. Kwa hiyo hiyo siku kuna vitu vingi sana vitafanyika hapa. Kwa sababu kuna wasanii, yani list ya wasanii kiukweli ni kubwa sana. List ya wasanii ni kubwa, list ya viongozi waalikwa ni kubwa, lakini kwa uchache tu kuna Harmonize yupo, kuna Ally Kiba yupo. Kwanza Ally Kiba wakati tunampelekea hili swala anasema unaimba live, mimi nitawahi mapema sana kwa sababu nataka nione umekuaje, yani umehamaje, unahama kitoto au unahama kikubwa? Lakini nitamuonesha kama nimehama kikubwa zaidi. Kwa kuna Ally Kiba, kuna Mario, kuna kina Dogo Pateni, kuna kina Madii, kuna karibia wasanii wengi sana, kina Billnass, kina Stukizi wadau wa muziki, kina T-Touch, kina Engineer nimewalika kina Modeuji. Kwa siku hiyo Modeuji hajawahi kuja kwenye mambo kama haya, lakini invited na amesema yuko Asia, anaweza karudi, akiwahi kurudi kabla ya Jumapili gari zitapangana hapo, kwa mara ya kwanza atakuwa amekuja kwenye show ya Bongo Flava ambaye hajawahi kudondoka. Kwa hiyo watu waliko ni wengi, wasanii wa Masingeli hawa sijui kina wote wako wengi, kina Pateni, sijui kina Bwaxi, kina Sholo Mwamba, kina Sijui Makabila. Yani kwa hiyo ni kikubwa ni kwamba Tabata siku hiyo naifanya na kuwa ni sehemu fulani hivi special kwa siku ya Jumapili, kwa Sababu hauwezi kwenda sehemu nyingine yoyote kama mpenda burudani ikiwa haujafika hapa Tabata, kwa sababu hata hivyo viingilio vyake havijawahi kutokea, ujue, yaani kitu ambacho sio, kwa sababu kuna meza milioni 2, kuna meza milioni regular 20,000, si ndio meneja bwana? Kwa hiyo bwana, unakuta package ya shilingi 20,000 kwa tushazoea kwenda ma element kwenda kukutana na hizo package, lakini siku hiyo kwa mara ya kwanza unaikuta Masauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni special kwa Tabata nzima, ni kitu ambacho ni historia kwa Tabata nzima, na nafikiri nitafanya kitu kikubwa sana kwa kukuza mziki wangu. Kwa maana hata siku hiyo BASATA watakuwepo hapa kuhakikisha kwamba kijana wao na upeleka mziki ki international zaidi. Bwana.
Mimi nadhani tumemsikia kaka yetu Captain Tundaman na lengo tumelijua ni uzinduzi wa bendi na watu ambao watakaompa support. Lakini pia kuna watu ambao wamesababisha Voice of Captain kuweza kufanyika kwa namna moja au nyingine. Hatuwezi kuacha kuwasahau. Kabla sijamkaribisha kaka yangu Tunga hapa, yeye ndio mwenyeji wetu wa Masauti, atuambie atakuwa ametuandalia vitu gani. Lakini tuna KFS Security wametoa support kwenye hili, kuna Posoa Posoa Hardware, bila kusahau tuna Masauti Lounge wenyewe na Masauti Logistic, lakini pia kuna Amani Annex Night Club. Sasa hivi nadhani mkubwa Tunga utuambie kwa upande wa setup wa Masauti, wateja wakija watarajie nini kwa upande wa huku?
Asante sana bwana Chimzazi. Kwa niaba ya Masauti Lounge, mimi naitwa Adam Matunga, ni marketing manager wa Masauti Lounge. Sisi hili jambo tulilipokea kwa mikono miwili na tunakuhakikishia Tunda, unavyoiona hii Masauti Lounge siku ya Jumapili, wadau wote, wateja wote watakaokuja siku hiyo wataona vitu tofauti kabisa. Setup moja itakuwa kubwa sana, sound moja ambayo tumemwahidi Tunda ya kwake pamoja na ya kwetu itakuwa kubwa sana. Unaelewa, maka sisi wenyewe tuna vyombo vya bendi vipya tunataka tuvizindue siku hiyo.
Sawa.
Kapata bahati Tunda naye anavizindua rasmi.
Sawa sawa.
Unaelewa bwana. Mimi naamini siku hiyo itakuwa ni siku kubwa sana, ni siku ya Jumapili. Nadhani kila mtu siku hiyo atakuwa Tabata, akiwa Tabata atakuwa Masauti Lounge. Sisi kama Masauti Lounge tumejiandaa kiupasavyo kabisa. Hakuna kinywaji ambacho kitakosekana kwa sababu unajua wanakuja watu wakubwa na wanakuja watu wa mjini kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana Masauti Lounge na wakija wataondoka na history. Asante sana.
Sasa tukaribishe maswali kutoka kwenu ndugu waandishi, kama kuna swali lolote.
Yeah.
Nataka niulize, miaka mingi sasa kwenye game, zaidi ya miaka 20.
Yeah.
Kwa nini umekuwa mwaka huu unakwenda kuizindua bendi na kwa nini imekuwa Masauti Lounge?
Da, swali zuri sana. Kwa nini mwaka huu? Kwa sababu zamani wakati sisi tunafanya Bongo Flava, tumeanza Bongo Flava, ilikuwa mtu kuzungumzia band, own band ilikuwa ni kitu yani nadra sana, kwa sababu kuna mabendi ambayo kwa na hit kama Twanga Pepeta, kitu kama kile, Extra Bongo, sijui nini nini. Kwa hiyo ilikuwa kwanza hata ile wazo la kupata kufungua bendi wewe mwenyewe ilikuwa haupati, yani ufikiri cha kwanza. Cha pili, mziki unavyozidi kuja, naona kama mziki unahama kwenye kuimba kwenye playback unakuja kwenye, kwa sababu hata kwenye show kubwa tukienda unakuta lazima ufanye mazoezi ya watu wa bendi. Kwa kuna watu tunagomaga tu, ah bwana sisi tunaimbia CD bwana, na kwa sababu mtu ndio shahidi nini, mtu anakuambia wewe imbia CD. Lakini the way muda unavyokuja, kwa hiyo swala kubwa la kufanya mimi niwe bendi ni muda. Kwa hiyo this time mziki umekua kabisa. Asikwambie mtu, yani mziki umekua na unahama. Ukitaka uwe msanii mkubwa lazima uhame kutoka kwenye playback uende kwenye. Kwa mimi kama kapteni kwanza ndio mtu wa msanii wa kwanza kufungua bendi yangu. Hii bendi yangu haitakuwa bendi kama za bendi za watu wengine kwamba zinapiga piga makopi sijui manini manini. Mimi na play ngoma zangu katika mfumo wa live band.
Band.
Sio, umeelewa point yangu? Kwa ukimwona Tundaman anafika pale ana perform ngoma zake ambazo mwanzo nilikuwa na perform kwenye mfumo wa playback. This time nimetanua mziki wangu kwa sababu ukiimba na band actually utakuwa kuna package nyuma umeongeza, kuna wapigaji umeongeza. Kwa hata kwenye biashara yako ya mziki inakuwa imetanuka kwa sababu kuna watu utawalipa pia.
Mtu ambaye mwanzo alikuwa anamlipa captain peke yake labda milioni 5, milioni 6, this time hawezi kulipa hivyo tena. Kwa atamlipa zaidi kwa sababu na package nimeiongeza. Kwa point kubwa ni kwamba ukitaka mziki mzuri, kwa lazima huwezi kukwepa kuwa na bendi.
Yaani ume add value.
Kama nitakuwa nimekusikia vizuri, umeniambia ndani ya miaka 20 ya kwenye game tangia mwaka 2005 haukuwahi kuimba kabisa na bendi popote pale, na ukatoa ushahidi kama kuna mwanahabari anayo habari yako aseme
Sijawahi. Sijawahi. Na nikikuta sehemu naambiwa ni perform na band, naambia mimi na perform na CD. Na hakuna mtu ananibishiaga
sawa sawa. Umejipanga kiasi gani kwa yule mwenye wasiwasi bwana kumuona Tunda kwa mara ya kwanza akiwa live na bendi ya Masauti Lounge? Unajua kiwanja kimoja kikubwa Tabata ambacho watu wanakuja kuenjoy, na siku hiyo ili ashawishike kutoka kule ambapo yupo aje kumtazama Tunda. Na umesema package kubwa ambayo unakwenda kuitoa ni hit song zako zote kutoka kwenye ngoma zako.
kwenye band. Yeah. Kwa kitu kikubwa ni kwamba sikukurupuka. Yaani kitu ambacho sikukurupuka ni kwamba nimefanyia mazoezi. Yaani kitu ambacho nakitaka kukifanya Jumapili sio kwamba eti from nowhere tu na jioni kwenye band ni wa surprise, sijafanya mambo hayo. I'm a captain. Kwa lazima nionyeshe kwamba muziki kwenye Bongo Flava muziki, kwa sababu hata nikienda kwenye kuangalia bendi za, kwa sababu kabla sijafungua bendi yangu nilifanya research ya bendi ambazo zinapiga tu dance na ambazo zinapiga copy. Kwa hiyo nimegundua unaweza kukuta nyimbo yangu inaimbwa kwenye labda Goma la Manzese, inaimbwa kwenye bendi, ukasikia kama unaruka ruka, kama unacheza cheza, yeah, ili goma la Manzese. Unakuta ni feeling ya Goma la Manzese, lakini testi inaenda kwenye nyimbo ya slow.
Inaingia ingia.
Sitaki kufanya hiyo kitu. Kwa this time unaisikia Goma la Manzese ile ambayo ulikuwa unaisikia kwa siku zote, lakini unaisikia kwenye live band. Pale kama unaruka ruka kama unaisikia vile kwenye mfumo wa band. Kwa kitu ambacho nilichoboresha ni kwamba test ya kwenye kule unaipata kwenye band, lakini haipotezi maana.
Kuna swali uliuliza hapo umesahau.
Kwa nini Masauti?
Why Masauti?
Why Masauti? Hilo swali nilijibu kwa sababu kwanza mimi Tabata, huyu ni entertainment manager wa Masauti, lakini huyu ni mshikaji wangu ambaye alinileta Tabata, kanitoa Manzese. Kipindi si Manzese ndio kwa Makontawa tu. Huyu ndo mtu wa kwanza kunitoa. Iko 2010 ngapi? 2000 na ngapi?
2000 na ngapi? Na nane sio sita.
Yaani nipe ripoti inatoka niko Tabata. Kwa 2009 karibu tukaleta Tabata. Kwa hiyo mimi Tabata hapa. Bona akisema mimi nimechoka kugombania ubunge, naweza kushangaa nikagombania na nikaokota vizuri. Kwa point kubwa, afu pia nimegundua watu wengi sana wanafanya mazinduzi yao Masaki huko, sijui wapi. Na utakuta kuna wasanii wengine wanafanya show Masaki. Hata wa Masaki wenyewe muziki wao wenyewe haujafika. Lakini mimi kwa nini nifanyie hapo? Kwa sababu nimeona kwanza sehemu yenyewe ina hadhi kubwa ile, kwa sababu kama unapiga bendi hapo kiingilio shilingi 10,000 na pakutia mguu na kugaa hakuna. Kwa watu wengi sana ambao wanapenda bendi nimegundua wako Tabata, wako maeneo ambayo karibu na Tabata pia. Kwa hiyo nimegundua kiwanja hiki kiwanja ni kiwanja ambacho kiko smart, kina ulinzi wa asilimia zote. Anaweza Mo Dewji akaja hapo asiguswe sana mtu yoyote, kwa sababu ulinzi unaanzia kwenye kupaki magari. Wewe ukishaona sehemu kuna benki, kuna sheli, ujue usalama ni asilimia nyingi sana. Kwa sheli wapo hapa kuna ukumbi. Kwa usalama nje na ndani ni mkubwa, nimehakikisha ni huo. Vitu classic. Kwa hiyo nimeona kama vipi tufanye tu hapa, kwa sababu kwa mimi ni mtu wa Tabata, familia yangu nyingi itakuwa karibu.
Nyumbani.
Kwa hiyo kwa sababu Tabata, kwa sababu nimeona ni good place ambayo naweza nikafanya jambo langu likaenda bila mushkeli wowote.
Bana, watu wengine tumesikia swali kutoka Global. Tupate maswali kwa watu wengine kama mawili.
Pengine Mbosso atachopitia pia ipo.
Watu wanaanza kwa Ibra, hii situation ilivyotokea, unajua mimi nina ngoma na Ibra.
Ndio.
Na kipindi ambacho nataka nitoe ile ngoma mimi na Ibra, ndio likatokea la kutokea na Konde. Kwa hiyo siku niko na Konde hivi tulikuwa tunafanya kitu gani? Piga story nini nini, akaanza ngoma ngoma hivi. Kama bwana na ngoma na Ibra nataka niachie. Akasema achia. Mimi na ngoma naye na naachia. Nikamwambia natoka moyoni. Unajua nikamuuliza. Kwa hiyo point kubwa akaniambia bwana achia fresh. Kwa hiyo kwa upande wa Konde, kwa sababu nimekaa naye, I'm blessed. Yaani hana noma naye.
Ana noma naye.
Japokuwa kuna maneno tu Chinga aliongea nahisi kama alitumwa tu. Sababu sometimes anayekwambia toka nitakuchukua mimi, angalia maneno ambayo anakumezesha. Ongea kaongea kitu hiki. Sababu nakumbuka kipindi fulani Spark alivyokuwa anataka kutoka Tip Top, alimlaumu Babu Tale bila kosa lolote. Baba, mimi hapa nataka nitoke Tip Top kwa sababu Tale simuelewi. Tale mimi Tale kwa yuko yani kwanza muziki wetu mimi Spark na mimi na Spark ilikuwa Tale hahusiki nao. Bora angesema marehemu Bonge kwa sababu Bonge alikuwa anahusika na muziki wetu moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta labda mtu anamchukua Spark alimwambia azungumzie Tale vibaya bila kujali baadaye Tale na Spark wataangaliana vipi. Kwa hata hii ya Harmonize unaweza kushangaa yule mtu ambaye amemchukua yani Ibra akaona yeye nenda kabla kaongea maneno haya tu ili watu waone huruma bila kujali baadaye wewe na Harmonize mnaangaliana vipi. Hata hii swala ambalo limetokea Mbosso na mimi sitaki kuzungumzia kitu gani, lakini mimi nilimwambia tu nani Mbosso umekuwa, kaambia poa poa.
Na kwa nini ulimwambia hivyo Mbosso?
Yaani mtu kama umeona sehemu sahihi, kwa sababu chokochoko zote wewe unajua tusitoke nje ya mada the Voice of Captain.
Si kidogo as a legend, neno lako ni baraka.
Hiyo tutazungumzia kwa sababu tutazungumzia hivyo vitu tutatoka nje ya mada.
Neno lako ni baraka katika game, likatoa taswira mpya.
Lakini mimi nishamwambia amekuwa na amekuwa. Sitaki kuendelea kuzungumza chochote.
Sawa, neno moja, wakati mnapambana enzi hizo ya machawa kuwepo, si ndio?
Hamna busara, kwa sababu busara, kiongozi kama kiongozi anataka kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvisema public, kwa vitu anatakiwa kuvisema. It means wewe ukisema hilo swali, mfano mimi sema maana kashatoka msanii wangu ambaye msanii wangu mzazi kwa hataki wewe mimi mbe na yeye. It means kwanza anatengeneza migogoro mingine kati ya huyo mtu nilomtaja na mtu mwingine nimemtaja.
Sahihi.
Kwa hiyo mgogoro ushiko kwa kwangu mimi na wewe tena naongeza mgogoro mwingine kwa mtu mwingine ambacho sio kitu sahihi. Kwa sababu kama sasa hivi mfano ndio huyo anasikia kwamba alikuwa hataki kufanya kazi na huyo mtu. Ina maana huyo mtu na huyo mtu wataongea tena.
Tayari wanachukiana.
Why? Kwa maana wewe pia umetengeneza beef ambayo kama mfano Baba Levo katengeneza beef na wewe pia umetengeneza beef. Kwa hiyo wewe na yule ni the same. Kwa sababu wewe umetengeneza lako na yeye katengeneza lake.
So Mbosso amekuwa, tuyategemee, ategemee mengine makubwa zaidi ya haya katika ukubwa.
Mbosso alikuwa yaani, kwa sababu kukua kwanza ni kukua, yaani kukua ni kitu ambacho Mbosso ambaye siku mimi Mbosso kwangu sana sana nyumbani.
Kubwa sijalala jamani mkubwa.
Mpaka Mfera anamchukua sio anampeleka wapi, yuko sana pale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naambia amekuwa, it means ni kwamba this time sasa ndio kama chochote anajitegemea. Kwa sababu wewe hapo sasa hivi kwani umekuwa sababu gani? Uko kwako unajitegemea mwenyewe. Sasa hivi wazazi kwa wakiwa na shida na nani ndio Mbosso.
Sahihi.
Mbosso hivi amekuwa na atakuwepo tarehe 24.
Atakuwepo kumbe.
Yes, atakuwepo, kadi yake ni nafikiri nitampelekea leo kesho. Sababu
Baba Levo yeye vipi kumwalika? Kwa sababu ni mdau wa muziki pia.
kwenye wachawa au wasemaje semaje, mimi namwalika mdogo wangu kwanza na Doto Magari.
Kwa nini sio Baba Levo?
Kwa hiyo sio Baba Levo. Au Mwijaku.
Sio Baba Levo, baba
Au
Sababu sio familia yetu.
Mwijaku mchezo.
sababu ile line pengine wanaweza kuja kuwa viongozi.
Mimi wale wanataka viongozi kwa tayari kiongozi. Kiongozi ni kiongozi, kiongozi tutampa heshima ya kiongozi tu. Lakini kwa jambo langu mimi simuhitaji au bado sina karibu na Baba Levo kiasi hicho kwa sababu sometimes nawaalika watu ambao kila at least nao wapo karibu.
Yaani sio familia ya kapteni
For familia yangu.
Taki maneno mbeleni.
yani,
Ndio sitaki hayo maneno.
Unaweza kateleza bahati mbaya.
ila akiona tangazo kama atavutiwa kuja kumsupport kapteni akija sababu tupate swali la mwisho huku.
Akija siwezi kumkataza.
Nikiuliza niki.
Bado kidogo, twende wewe moja na wewe moja. Nani kutoka wapi?
Sema kabisa. Nikifariki sitaki hela ya mtu yoyote. Sitaki asubiriwe mtu yoyote. Nikifa saa 2 nazikwa saa 4, saa yani alishasema. Na kuna baba yangu mmoja, baba yetu mkubwa yuko Morogoro, yeye ndio huwa alikuwa anamuuguza. Alikuwa anatuambia mara kwa mara. Sasa sisi tukiendaga alikuwa anatuambia mara kwa mara. Kwa hiyo hata ule msiba ulivyotokea, ulitokea kwenye saa 9 usiku hivi. Mimi saa 12 at least siku hiyo ndo narudi home ndo nikakutana na hiyo habari.
Brother ananiambia bwana huku hivi na hivi imeshatokea. Kwa hiyo na anataka kuzikwa saa 2. Jamani, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro saa 12 saa 2. Tupeke kwa sababu watu wengi wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio at least akapelekwa saa 5. Kwa hiyo yani hata hiyo kuzika kwake siwezi kumlaumu msanii wangu, msanii yoyote, kwa sababu ni tendo ambalo limetokea haraka na yeye mwenyewe alitaka astiriwe haraka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimetoka hapa, nimefika Morogoro, watu wapo makaburini. Kwa hiyo sitaki kutoa lawama kwa mtu yoyote, na Madiba alinipigia alijua kama msiba uko Manzese, kumbe ulikuwa uko Morogoro. Kwa hiyo tuliongea na tuliyamaliza. Kwa swala la mitandao mimi sikutaka kuifuatilia, lakini kitu kikubwa siwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu ni yeye mwenyewe mzee alisema astiriwe mapema. Kwa hiyo tukaenda kumstiri mapema na jambo limeisha alhamdulillah, na hitima yake tulimaliza juzi kati hapo. Inna lillahi.
Niki.
Nimekufurahisha au sijakufurahisha?
Swali lako basi Niki lilenge hata the voice of Captain.
Sio kwamba atakuja.
Madi atakuwepo, Chidi Benz atakuwepo, kwa sababu kuna watu ambao nimefanya nao track kama ni Peripoti nimefanya na Spark, Spark atakuwepo. Nini Goma la Manzese nimefanya na Madi na Kasimu watakuwepo. Kasimu bado sijamtaarifu kwa sababu Kasimu sasa hivi anaishi Tanga, lakini Tanga na Dar sio mbali, nitambrief. Madi nimeshaongea naye atakuwepo. Mwingine nani mkongwe? Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi, nimepiga naye chama kubwa, atakuwepo. Mwingine nani? Mr Blue. Mr Blue atakuwepo kwa sababu Mr Blue ni mtu ambaye analalamikiaga sana kwenye matukio makubwa alikwi.
Bana huu mwaliko kaupata kabisa live.
Huu mwaliko kaupata sasa.
Tumieni mwaliko wake kabisa.
Kwa hiyo mi uzuri msanii awe mkubwa, msanii awe mdogo, nampelekea kadi yake mimi mwenyewe.
Kuna namna ambavyo wasanii ambao watakuwa wamealikika siku hiyo kwa ajili ya Tunda Man hapa Masauti Lounge wanakuja kujifunza kitu kizuri kutoka kwa Tunda ambacho hawajawahi kukiona.
Ya kikubwa sana. Kwa sababu nitaposti na nafikiri na clips za wasanii wengi ambao nimechukua za ambao watakuwepo, lakini kwenye clip ya Alikiba amesema hivi, yani natamani sana kuwepo hiyo siku na nishuhudie, kwa sababu mimi ni ndugu yako, rafiki yako, familia yako, sijawahi kukuona. Kwa hiyo natamani sana kuona kitu ambacho sijawahi kukiona, cha kwanza, na kikipatiwa nitafurahi zaidi. Kwa mimi nikamwambiaje, njoo, sio kupatia, utafurahia zaidi na zaidi, kwa sababu sikukurupuka. Kwa point kubwa, ukija hapa utakutana na surprise zingine ambazo wewe mwenyewe haujawahi kukuta, yaani hujafikiria kukutana nayo. Mario ni mtu ambaye na clip yake pia, wakati nimekutana naye nikanaimba nyimbo zake mpaka akasema, "Hey, wewe si mpaka nyimbo za watu wewe." Kama umejuaje? Sababu kumbe Mario zamani ashakuwa kwa anakuja sana nyumbani, mimi ikiwa simjui kama ndo Mario. Sio ndo kwa dancer, sio kwa vipi. Kwa hiyo yani nilipokutana naye this time, yani kanikumbusha, tumepiga sana story, yani ni enjoy sana. Na nikamwambia kabisa, siku ya tukio nitakuwa sasa mimi ndio naimba nyimbo zako na wewe una support nyimbo zako. Kwa kutakuwa na test zingine ambazo zitakuja tu kama surprise, lakini watu watazienjoy sana.
Mwisho kabisa mshabiki huyu bana mliona kwenye clip ni mmoja kati ya wasanii wanawapenda ni Tunda Man na nani ulisema?
Bana
Na Alikiba
Na Ali Kiba na
Alikiba na Mbosso.
na Mbosso bwana, naachia ngoma sana huyo bwana.
Mbosso.
Mfuatilie sana jamaa, naachia ngoma sana. Huyu si mshabiki wa Simba. Nyumba yako ya Simba unayo?
Mtanipiga mpaka mniue mimi si masiani.
Ah.
Bwana, wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kaweji wa Pachani.
Ilikuwaje mpaka ukapata mapema?
Nilipata ajali.
Kwa nikuhadisie kidogo.
Nilipata ajali. Nilikamata ugoni na mke wangu nyumbani.
Kama ugoni.
Nyumba yako ya Simba umeimbaje ile?
Tanipiga mpaka mniue mimi. Bwana, sikia kwambie kitu kimoja. Kwa nimemuona wewe nimefurahi sana. Bwana, kitu kingine nataka kuzungumzia hapa kuhusu bwana Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ni mtu ambaye amenisupport sana. Na nitamwambia, nitaongea naye Mohamed Dewji, ikiwezekana kwenye meza zile meza milioni mbili mbili hizi wachukuliwe watu wa Simba waje.
Sababu kuna watu wengine wana michango yao inatoka sehemu nyingine, lakini mimi itanisupport Mo Dewji ili mradi kina ndugu zangu kama hawa waje, si ndio bwana, wakae sehemu nzuri. Kwa hiyo bwana Mo Dewji ni mtu ambaye ananisupport sana katika mpaka bendi yangu hii inakamilika, ni mtu ambaye lazima nimshukuru. Lazima nimshukuru sana. Kwa hiyo siku hiyo ndio maana nataka awepo siku hiyo. Asipokuwepo basi kuna wawakilishi wake utawaona, lakini mimi nataka awepo yeye ili live band kati inapigwa na Muhindi amekaa pale ana enjoy muziki, nitafurahi sana na nitamzungumzia huyu jamaa sababu huyu jamaa ni mshabiki wangu sana, lazima awepo pale. Itabidi siku ule suti.